Niwakumbushe tu viongozi na watendaji wote kwamba tunao wajibu mkubwa kwa wananchi kutokana na dhamana waliotupatia. Hivyo tunapaswa kuwajibika kwao badala ya kusubiri ziara za viongozi wakuu wa kitaifa. Natumia fursa hii kuwaambia viongozi na watendaji wote wa serikali kwa tutapima utendaji wenu kwa namna mnavyotatua kero za wananchi kwenye maeneo yenu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kwa upande wetu itahakikisha inachukua hatua dhidi ya wote watakaokiuka sheria, kanuni na taratibu za kazi, na kamwe hatutamvumilia mtumishi mzembe na mwenye kufanya kazi kwa mazoea. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyoeleza awali, hotuba yangu ya kuhitimisha mkutano huu itajumuisha mijadala yote miwili, huu ambao tunajumuisha leo, tunahitimisha leo, na ule wa mpango wa Wizara ya Fedha ambao utaanza kujadiliwa kuanzia Jumatatu. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie maelezo yangu kwa kuwasihi waheshimiwa wabunge kwamba tunao wajibu wa kuishauri serikali sambamba na kuwaongoza wananchi katika kusimamia utekelezaji wa ahadi na maelekezo ya Mheshimiwa Rais yaliyomo katika hotuba yake ya kuzindua Bunge la 12. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande mwingine ni waombe waheshimiwa wabunge wenzangu kuimarisha ushirikiano wa wananchi na mamlaka mbalimbali za serikali, hususani serikali za mitaa, kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanaunga mkono serikali na hivyo kufanikisha utekelezaji wa vipaumbele mbalimbali kwenye bajeti ya mwaka 2021/2022.